Nyumba yetu iliyokuwa ni peponi kwangu sasa imekuwa kama chumba cha mahojiano. Sipati raha ya kula, sipati raha ya kulala. Kama umenichoka niambie wazi, usinifunge kwenye mateso ya kimya.
Mama, jana kuja kuchelewa, lakini kulikuwa kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Jana kulikuja mtu na akajitambulisha yeye ni mjomba.
Napiga moshi ila kuleta vita hautoshi, nawa mapombe ila familia naiangalia vizuri, japo si zile mia mia, bado napiga kazi kila siku na haso paka mifuko jijazi. Sina ubaguzi, maana huo ni upuzi, ukinibagua mi nakupuza. Sina muda upuzi, macho kwa lengo, siangalii nyuma, jisimba dume mtaani, kiingia wananyamaza.
Kaka, hili dude hili kazi yake nkulewa tu.
Hata simuelewi. Lakini kaka, usidharau mtu kwa muonekano wa nje. Unakumbuka ile siku hata kaleta unga, si ni huyu?
Wewe ukimwona mume wangu amekuita hapa, ujue kuna kitu amekiona. Umesikia?
Ndio.
Hivi umesahau hivi juzi tayari ulikuwa wafua pale nijibu.
Lakini si uko sawa dada?
Mi niko sawa, nashukuru Mungu.
Vizuri. Na Viki yuko wapi?
Bado anaendelea vizuri, lakini anaendelea kupata matibabu.
Oh.
Eh.
Sawa dada, amani ya Mungu iwe nanyi, nawaombea.
Neema, ulikuwa unaongea na nani? Hebu weka simu na ufanye kazi yako kwanza. Alafu hizo simu zako unazoongea ukicheka, kuwa makini nazo, zitakuponza.
Pole madam, ni simu ya haraka kutoka nyumbani. Sitarudia tena kuongea na simu wakati wa kazi. Samahani. Hata hivyo, naomba pesa kidogo nimtumie mama, maana anaendelea vizuri, ila anahitaji pesa ya kununua dawa.
Sawa, subiri nizungumze na bwanangu kisha nitakurudia.
Twende pembeni kidogo tukae tuzungumze. Kaka, ni muda mrefu nimekosa kuonana na wewe. Nimekuja tupige story kidogo kuhusu masomo. Masomo yanaendeleaje? Juu wewe nilikuacha ukiwa kichwa shuleni. Bro, masomo ni yale yale ama uli upgrade?
Ni yale yale. Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Na mbona sikuoni shuleni? Ama ulipata uhamisho?
Hapana, mimi na mdogo wangu tumekosa school fees. Lakini sio kitambo utarudi shuleni.
Sawa kaka, naombea mrudi shuleni, maana maisha ni magumu sana kukosa elimu.
Sasa bro, tuwe nyumbani, si unaona hali ya anga.
Basi poa bro, tutakutana.
Mpenzi,
Naam.
nashukuru kukuona uko na furaha, lakini huyu dada wa kazi amekuwa akifanya kazi kwa bidii sana, pia bila malalamiko. Kuna zile nguo zako ambazo umeacha kuzivaa, mimi nilikuwa naonelea tumpe huyu dada wa kazi, sababu namuona hana nguo za kumtosha. Hiyo nilikuwa naomba tumpe nguo mbili tatu hivi, naamini atakuwa na furaha na atajihisi ni sehemu ya familia.
My love, it's your decision. I respect it. But I can't give her a clothes.
Hai,
When she gets money, she'll buy her own. Lakini samahani sana kama nikukwaza.
sawa mke wangu, lakini zile nguo zitavaliwa na nani?
Sitaki, nimesema sitaki.
Okay, sawa, hamna shida.
Hello. Eh, ni nzuri. Salama. Ehe. Mm. Mm. Kwa hiyo leo walikuwa ni waje shule? Ni sawa, nimekuelewa. Hawajaniambia. Umefanya vizuri kuniambia madam. Ni sawa, nitawanyosha tu. Haya, haya, haya. Unaona hawa watoto.
Karibu.
Samahani sana bosi, naomba kwenda dukani kuongeza vyombo vya jikoni.
Mke wangu, nadhani tungempa pesa kidogo ili akaongeze vyombo. Sawa, unaweza kwenda
Asante sana.
na usichelewe.
Practices of health family relationship. Mnaweza kunisaidia tu, nipe tu hata moja, niweze kukumbuka pia mimi.
Sasa ni pia ni eating together.
Eating together. Hey, bado nakumbuka sana hiyo. Hey, na madam alituchapa zile day. Hey, lakini haina shida. Hey, lakini sisi tupitie pitie kiasi hapa maana wa Kaka, swali zuri sana. Is a rebellion against the law of God.
What is our covenant?
Is an agreement between two people or more people.
Ah, uko sawa. Ni hivyo.
Ni hivyo? Oh, basi tuko sawa. Twende zetu nyumbani basi.
Rafiki yangu anachelewa kweli, maana mida ndo hii alafu lakini sawa, acha nimsubiri. Ah, umeshtua bro.
Ah, ni mimi kaka, usishtuke.
Ah, vipi?
Shwari.
Ah, kama tulivyoagana jana, tuanze mchezo.
Okay, sawa.
Kwa nini tunateseka hivi? Na ulisema ombeni nanyi mtapata. Na pia ukasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa leo mimi nabisha, naomba Mungu nifungulie. Mungu tubariki na sisi ili tuweze kurudi shuleni tusome na sisi kama wenzetu wanavyosoma. Ila naamini Mungu uko, lakini naamini ipo siku yataisha tu haya.
Mume wangu, nimeongea na Neema pale nje, akaniambia kwamba anahitaji pesa kiasi fulani amtumanishie mama yake nyumbani za dawa.
Naam. Oh, pesa nini tena na hata mwezi haujaisha bado.
Hiyo kama tunaweza kumsaidia, maanake amesema mama yake anahitaji dawa.
Okay, ni sawa sawa. Nitaangalia baadaye.
Sawa.
Mambo.
Poa. Huyu binti wa wapi huyu? Kwa anavyoonekana inaonyesha ni mgeni. Lakini nimetokea kuvutiwa na yeye sana. Nini jisumbue, acha nimfuate.
Una shida gani wewe? Mbona unanishtua? Nakuuliza, mbona unanishtua?
Samahani sana binti kwa kushtua.
Ehe, nakusikiliza.
Kwanza, jina langu naitwa Victor. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Neema.
Jina lako halikudanganya. Wewe ni mrembo sana. Alafu unavyotabasamu. Hata ingekuwa na uwezo, tabasamu lako ningepaswa kupewa kodi. Sikujua malaika wanapatikana hata kijijini pia. Neema, naweza kupata namba yako? Nataka niendelee kufurahishwa na wewe.
Sawa.
Asante sana, tutawasiliana. Shikamoo.
Jamani. Si umekuwa hapa sasa hivi wewe, wanisalimia tena? Wewe una nini wewe?
Hakuna shida mama, hakuna shida. Ndani.
Wewe hauko sawa wewe.
Ndani.
Unamwelewa kweli huyu?
Achana naye.
Ameenda huko kurudi anasalimia. Namshangaa sana. Haya.
Hello. Poa sana. Mwendeleaje huko? Pia mi ni mzima.
Oh, niko kazini mimi huku. Eh, salimie huko marafiki zangu. Sawa.
Yaani hapa kijijini sijawahi ona mrembo kama yule, sijui ni wa wapi. Kwa inavyoonekana inaonyesha si mwenyeji wa hiki kijiji. Ema, mbona nichanganya akili yangu? Halafu nimechukua namba yake ya simu, alafu mama hajui kwamba mimi na simu. Vipi mama akigundua kwamba mimi na simu?
Mpenzi wangu, sikia nikwambie kitu. Mumeona kupenda sana zaidi ya vile unafikiria.
Bebe, sulale vizuri basi.
Sawa, nimepitiwa usingizi kweli.
Moyo wangu huwa na amani, wewe ni jibu la safari zangu. Ukiniita nasahau dunia, ukinitazama nahisi nyumbani. Hakuna kingine kinachonishika, wewe tu, wewe tu. Nakupenda sana sana, zaidi ya maneno yangu. Nakupenda sana sana, wewe ndio pumzi yangu. Nakupenda sana sana, mpenzi wangu, usisahau.
Shukran.
Ase, vipi manzi?
Poa tu.
Macho yangu manaota. Swin mage.
Ndiyo, ni mimi. Kwani huku ndo kwenu pia wewe?
Ule tulikuwa chuo lakini huko ndo maskani yani.
Nakujali sana, lakini kipindi tunasoma hukuwa hivyo. Shukran. Bangi na kuchanganya siku hizi. Siwezi kukuona ukiharibu maisha yako hivi. Bangi inaweza kukufanya usahau malengo yako, kazi yako, hata ndoto zako zinaathirika. Wewe ni kijana smart, unaweza kufanya mambo makubwa ukiacha bangi.